CAF waliwakosea wapenzi wengi wa soka ni ile box la VAR kuliweka pale kama geresha.
Na hamna kitu ndani.
Kwa sababu ile ilikuwa haifanyi kazi.
Ah, ile ilikuwa inafanya.
No, ilikuwa haifanyi kazi.
Sema ngoja.
Ilikuwa haifanyi Goza.
Unajua kitu ambacho kilitokea?
Ila ukichungulia mwanangu unaona penalty niweke.
Ilikuwa inafanya.
Unajua mara zote huwa kunakuwa kuna zile pre-match meeting.
Yeah.
Sasa hata kule kwenye pre-match meeting hawakuambiwa kwamba bwana VAR hakuna.
Mbo.
Si ndio? Kwamba wao wanacheza wanajua kwenye hii fainali VAR inatumika. Na kitu kibaya, game ya kwanza ile ya fainali ambayo ilifanyika ilikuwa nyumbani Tunisia, si ndio?
Tunisia. No, Morocco.
No, ilikuwa Morocco.
Morocco. Yeah.
Ile game VAR ilitumika na ilimnyoosha, ilikuwa ni Wydad eh?
Yeah.
Wydad ilimnyoosha VAR.
Alikufa.
Game ya pili lile box mmetuwekea na hamkutuambia kama VAR haipo. Na game ya kwanza ilitumika.
Ndio.
Limetokea tukio, watu wanaomba VAR.
Twende kule.
VAR kumbe pale imewekwa danganya toto.
Gereza.
Pomoni.
We, mchezo usiishe bana. Kwa hiyo tukosea pale. Na ile nyingine ambalo jamaa alikuwa anapiga story, nilikuwa nasikiliza. Unajua VAR mfano juzi nilimsikia, ilikuwa ni game ile ya Napoli, si ndio? No, ilikuwa ni game ya Juve hapa na
Na Inter, I mean.
Na AC Milan.
Inter. Ya na AC Milan.
Na AC Milan, I mean.
Ya, na AC Milan.
Ile penalty ambayo alipata
Ya Juve.
Juve.
ya Juve ile ya mwisho. Yule beki wa AC Milan, ule mpira ulikuwa umepigwa anauona. Akaruka juu ukamvuka. Si ndio? Ronaldo akapiga, ukaja ukamgonga mkononi.
Mkononi.
Yule mchezaji wa Milan alikuwa hauoni, si ndio?
Mpira.
Mwanzoni mwa msimu kuna tukio la vile lilitokea, ukatolewa ufafanuzi kwamba haikuwa intention kwa sababu alikuwa hajui direction, si ndio?
Ya mpira.
Ina maana akasema haitakiwi kuwa penalty.
Ndio. Penalty.
Penalty.
Yeah.
Sasa kwenye ile game ya Juve na AC Milan, tukio la vile vile, mchezaji mpira unakuja nyuma yake, umemgonga mkononi, imewekwa tuta.
Weka.
Ndio maamuzi
Sasa wakawa wanasema hii VAR maamuzi yake mbona yanachanganya.
ni binadamu Ibra.
Sasa na jana tukio kama lile alilofanya Maguire, Sony alipata red card.
Alipata red card.
Kala umeme.
Why not Maguire jana? Kwa hiyo VAR ndio inakuja humo, kuna matukio ambayo yanafanana, maamuzi yanaenda tofauti.
Haya. Mimi nirudi kwa Agnes. Sasa tumeileta VAR Tanzania. Simba si ana pointi 3.
Ah, wapi?
Ni maneno ya mashabiki wa Yanga kwamba tungefuta zile za Kagere zote zilikuwa hamna, haimo mle.
Sio kweli.
Ya Boko haimo mle.
Kwani kuna magoli pia waliofunga Simba yakakataliwa ambayo wametafsiri kuwa ni offside lakini sio offside. Kwa hiyo hao marefa wanakosea kote kote, so kwa Simba tu au kwa Yanga peke yake.
Sasa 1 katika 100. Yaani ukitafuta la Simba au la Yanga ndo unakuta hizo kona goli, offside sio ndo moja.
Ndio hao hao marefa hao hao ndo marefa wetu hao.
Lakini za Simba utakuta 3 imo.
Hapana, sio kweli.
Za Yanga 2 imo.
Hapana, marefa wanakosea kote. Kwa Yanga wanakosea timu zote. Mi navyoona kwamba labda kwa sababu hizi timu zingine hatusikii wakiongea sana. Sawa, wanaongea sana Simba na Yanga, si ndio? Lakini kwa upande wangu mimi marefa wanakosea pande zote, kote kote marefa sijui tufanyaje, tuwarudishe shule ama vipi?
Utetezi ingie mwenyewe. Siku wewe ukaambiwa unachezesha Simba na Yanga, utakuwa una haki kweli?
Mimi nitatenda haki sana tu.
Sawa. Agi,
Yes.
turudi katika hili. Shabiki wa Simba kindakindaki.
Yes. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo mpaka nikasema nikuite wewe, nilivyosikia bwana wewe Simba ndo iko mbele zaidi. Mfanyakazi wa Simba?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Yaani alafu mwili wako nasikia una tattoo kama milioni hivi za Simba.
Nah.
Alafu ni tattoo ambazo hazitoki.
Yes, hazitoki.
Ha?
Ndio hazitoki. Lakini sio milioni.
Nembo ya Simba kama ngapi
Zipo tatu tu.
Hebu tuonyeshe.
za Simba zote?
Yeah.
Tuione.
Eh?
Kuna moja naiona hapa inaonekana.
Mishaona kitambo.
Hebu tuisome.
Eh?
Mishaona kitambo hata kabla Goza hajazungumza.
Inasemaje Agnes?
Hiyo ya nini?
Ngoja nisaidie kumsomea Goza. Saidia kumsomea Goza.
Eh.
Miss Simba Sports Club. Hiyo nani ya kwanza hiyo?
Mrs.
Hii ambayo tunaiona. Miss Simba Sports Club.
Sports Club.
Yeah, tatu ya kwanza tunaiona. Sasa nyingine ziko wapi Agnes?
Nyingine zipo mabegani na tatu tatu.
Okay.
Kuna hii ya maandishi na tatu mbili za picha. Kuna picha ya Simba afu kuna logo ya Simba Sports.
Why Simba? Yaani kwa nini mpaka ukaamua kujichora? Afu hiyo ni mark ambayo iko for life.
Yeah. Simba ndo naipenda Simba. Naipenda Simba sana sana.
Nini kilichokufanya uipende Simba sana kiasi hicho?
Ndo Katika maisha kuna mambo mengi, si ndio? Lakini kwa upande wa Simba, yani ni mahali ambako foreign kwa napata furaha. Napata furaha Simba ikifungwa na furahi. Sawa, ikishinda na furahi.
Ikifungwa.
Tukifungwa niko pamoja na Simba. So kwa sababu nilikuja kugundua kwamba hata Simba ikifungwa, sawa, siwezi kuiacha Simba, siwezi nikahamia Yanga au nikaenda klabu nyingine. Mimi nitabaki kuwa Simba. So that's why naipenda Simba na niliamua kufanya hivyo kwa sababu ya ule upendo nilionao kwa Simba Sports.
Historia yako ya kuipenda Simba ilianzia wapi? Baba, mama, mjomba, shangazi au boyfriend?
Sisi familia yetu ni mashabiki wa mpira. Katika kukua kwenye familia tulikuta mimi babangu mimi ni Simba, lakini mama ni Yanga.
Mtoto wa baba, okay.
Sawa. Na sisi watoto kwenye familia yetu tuko watoto 6. Wote tumemfuata baba. Mama yuko peke yake. Sasa nyumbani kuna kuwa na ule mvutano sana wa Simba na Yanga kati ya baba na mama tangu tuko wadogo.
Mnamtenga.
So tulikuwa tumekunywa kunywa soda sana kipindi tuko wadogo, Simba akicheza na Yanga, timu fulani ikishinda mama ataleta yake, ikishinda Simba baba na hivi. Kwa hiyo tushazoea tangu tuko wadogo. Sasa wakati ule sisi wakati mimi nakuwa kuwa Simba ndio ilikuwa inafanya vizuri. Sawa. Simba ilikuwa inafanya vizuri, so tulikuwa tunaipenda Simba, tukaanza kuipenda Simba kutokea hapo. So na hao wengine waliofuata nyuma wakawa wameipenda Simba kupitia hivyo mpaka leo na sasa hivi. Ndio hivyo, kuna upinzani mkubwa. Yeah.
Why ulisema kwamba ukitoa wazazi na ufuata Simba, yani hata kama una mume sijui ndo boyfriend sijui ndo boy lover au mtoto, yani Simba ya pili.
Mtoto labda.
Yes, Simba ndo ya pili kutoka wazazi wangu, ndo kitu ambacho nakipenda kuliko kitu kingine.
Mtoto je labda Agnes.
Yaani kuliko, yani nawapenda wazazi wangu then naipenda Simba.
Do.
Kwa hiyo Simba namba 2.
Ah.
Sawa, sasa Agnes, ndo tuseme tayari, yani tuseme ndo yani kwamba ndo ushanania hapo, ndo ushaolewa kwenye ndoa yako na umepata matunda hapo, watoto.
Hivyo. Yes.
Haya, Simba hii hapa, watoto hapa.
Huko sijafikia upande wa watoto, lakini kusema kweli for now hicho ndo kitu ambacho kipo. Nikifika kwa watoto, kama nitakuwa na watoto huko mbeleni, then nitasema kitu gani hivyo. Lakini kwa sasa hivi mimi napenda Simba na mambo ya boyfriend na nini, that is my other life. Kwa hiyo sitopenda sana kuongelea hilo. Kwa hiyo
Akikwambia usiende Simba, yani mechi ya Simba bwana, leo kuna zawadi bwana, eh?
hakuna kuniambia. Hakuna kuniambia. Hakuna kuniambia.
Sasa ndio imeshatokea bwana, leo tubaki humu humu ndani, eh?
Haijatokea sasa. Haijatokea, kwa hiyo siwezi kusema.
Sawa bwana. Shukrani sana Agi kwa hilo. Simba ikifungwa huwa unajisikiaje?
Simba ikifungwa, mimi ni kama binadamu mwingine na ni kama mashabiki wa Chelsea wanavyojisikia leo wamefungwa na Man United. Lakini kwa upande wangu pia tukifungwa huwa najisikia vibaya na naumia. Lakini always najua nafahamu kwamba mpira una matokeo matatu.
Ushawahi kulia?
Sana nililia mechi tuliotolewa na UD Songo, nililia sana, ndio kilichonifanya nikachora hizi tatu mbele za mabega.
Do.
Yeah.
Wakati hamjafungwa.
Nililia sana. Hatukufungwa ndio, lakini tumetolewa na tulikuwa tuna matumaini makubwa sana.
Kwa hiyo ndio mechi ambayo unaweza kai na kumbukumbu zaidi.
Hiyo ndo mechi ambayo iliweka rekodi ya mimi kuumia ilikuwa mechi ya Simba na Yanga ile ya Tambwe alifunga goli la mkono. Ile
Kwa mguu, lakini aliupokea kwa mkono.
ndio ya ile goli la mkono lile ya hivyo. Kwa hiyo ile pale ndio ilikuwa iliduma sana, lakini ilipokuja UD Songo ikavunja ile rekodi. Kwa sababu hiyo siku nakumbuka nilikuwa kati ya watu wa mwisho mwisho kutoka uwanjani, giza ishaingia. So of course niliumia sana, nilijikuta narudi nyumbani saa 9 usiku.
Usiku. Yaani ulikuwa wapi muda wote?
Ah.
Yaani nilikuwa nazurura tu, nilikuwa nazurura for real, niliumia sana ile mechi.
Yaani unazurura tu mjini.
Na yes, nazurura. Ya, kuna mahali nilitokea nikafika, nikakaa, nimekaa pale hapakaliki, chakula hakiliki, kinywaji hakinyweki, so nikakaa mpaka ikafika mida fulani, najua saa hizi hakuna mtu ananiona, nikaingia ndani, kalala hivyo.
Sawa. Kwa hiyo ulikuwa unakimbia watu.
Si unajua tena mambo ya Simba na Yanga. Na tulikuwa tuna matumaini makubwa na tulikuwa tumeongea sana, kama unakumbuka, tulijua lazima wale tutawatoa.
Sawa, tutakuja kuangalia mechi hizo kwa uchache tu ambazo zinapigwa leo. Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea na tumekwisha angalia mambo ya VAR na vitu hivyo, lakini tuangalie tu Wale ambao wameweza kusapoti au waliopita katika ukurasa wangu wa Instagram Goza Chuma Moja, na wale waliopita katika ukurasa wetu wa facebook.com/EARadio, na wale ambao pia wameweza kukatiza katika group la Kipenga Extra ambapo niliweka kuhusiana na Manchester United dhidi ya Chelsea. Kuna posti pale ambapo wadau kibao wameweza kupita. Kwa wale ambao nitaweza kusoma basi nitazisoma kwa uchache, lakini kwa wale ambao tabidi tu niwape shout out kwa sababu ni wanasikiliza Kipenga Extra kwa sasa na wameamua kuchangia katika mitandao yetu ya kijamii, basi ni wasaa mzuri wa kuweza kufanya hivyo. Molel yeye anasema huo ushindi hauna utata wowote. Diana Mbuya, tuko pamoja, asante sana. Mwingine anaitwa Abdulai, yeye anasema mimi kwa jinsi nilivyoona jana kwenye marudio bado kuna changamoto sana ya uamuzi, na kiukweli hii VAR mimi naiona kuwa ni msaada mkubwa, kwa kuwa kama lile tukio la goli la pili sio refa wala msaidizi wake, sio rahisi kuona kwa kuwa hata kwenye marudio unaona Giroud alizidi kidogo sana, kitu ambacho ile teknolojia ndio imesaidia kuona lile tukio. Kwangu mimi baada ya marudio nimeona kweli ilikuwa offside. Festo kutoka Morogoro, asante. Aston vile vile shukrani sana kwa yale ambayo umeweza kuchangia. Purity pia shukrani sana, endelea kusikiliza Kipenga Extra. Bamchina vile vile asante, endelea kusikiliza Kipenga Extra vile vile. Nasibu kutoka Sokoni Mwenge, asante sana. Aka Yesu vile vile asante, endelea kusikiliza Kipenga Extra. Nikas Nikas asante sana, endelea kusikiliza vile vile Kipenga Extra. Samuel Mosh Mgalilaya, tuko pamoja pia. Bariki kutoka Mwenge pamoja sana. Sofia Kanavaro pamoja sana. Vile vile Pendo kutoka Tabata, asante, endelea kusikiliza. Feti vile vile Feti Yanga, shukrani sana, tuko pamoja katika hili. Nikukumbushe tu ya kwamba NMB ndo ananipa nafasi ya kuweza kufanya hichi ninachokifanya kwa sasa, kwa sababu tu ni moja kati ya watu ambao ama ni moja kati ya benki ambazo zinajali sana maisha ya Mtanzania wa kawaida. Kipenga Extra, sawa, tunaweza kumaliza hapa kwa haraka kwa sababu dakika kama zimetutupa mkono hivi. Ligi Kuu Tanzania Bara leo tena inaendelea kwa michezo 7, lakini Simba na Kagera Sukari, Polisi Tanzania wenyewe watakuwa na Yanga Sports Club. Mimi nataka tuanzie hapa kwenye kwa Agi, Simba na Kagera Sukari, moja kati ya timu ambazo zina ugumu sana kwa Simba. Pamoja na wote misimu miwili Kagera iliwapeleka mpaka FIFA. Msimu huu kwao kule mmeweza kumpa adhabu kidogo, lakini mara ya mwisho mara mbili hakufunga Taifa hapa. Lakini katika kumbukumbu zangu Kagera ndio timu ya kwanza kuifanya mashabiki wa Simba waweze kuvunja viti.
Ni kweli. Yeah.
Leo game yenu.
Ya leo tunacheza na Kagera Sugar saa 1 pale Taifa, na mechi itakuwa ngumu sana, sio mechi nyepesi. Lakini ya mechi sio nyepesi.
Hata wewe.
Kagera tunawafahamu.
Mnaogopa sana Kagera eh?
Hatuogopi. Hatuogopi. Ila kwenye mchezo wa mpira lazima umheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo sisi tunamheshimu, mchezo utakuwa mgumu ila tutapambana na tutapata pointi 3 kwa sababu ubingwa ndo kama tunauona hivi unakaribia karibia. So lazima tupambane tupate pointi 3 angalau tuendelee kujiweka nafasi mbele za kuchukua nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa.
Ukifunga goli la offside huwa unashangilia? Yaani ukigundua kwamba ile ilikuwa offside, huwa unarudi nyuma kusema bwana da, lakini da sisi.
Kwa mfano mi huwa napenda kuwa mkweli. Kwa mfano mechi tulicheza na hao Walindi wanaitwa nani hawa?
Namungo.
Namungo.
Namungo alifunga boko lile.
Kagere.
Ni Kagere, no, acha Kagere, ya boko ilikuwa Polisi.
Kagere. Ya Boko Polisi Tanzania.
Ya tulicheza na Polisi. Baadaye tukiwa pale uwanjani, kama unakumbuka ile mechi ililetea ugumu sana mpaka ile goli la 3 linafungwa la ushindi, ilikuwa hatari. Mpaka viti vilikuwa vikaliki tena. Nakumbuka ile goli lilipofungwa mimi nilikuja nikaangalia kwa Azam. Baadaye nilikuja kuangalia nikaona ile goli offside. Iliniuma. Lakini nilikuwa natamani sana tungefunga goli tupate goli la ushindi. Umeona? So baadaye tukaja tukapata goli la ushindi. Mimi kwa kweli napenda sana angalau tuende kwenye mstari vitu viende sawa. Sasa wale ni marefari na wao ni binadamu. Na sisi tunatamani point 3 na kwenye mpira vitu vya uongo uongo vipo. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo
Okay.
Sawa, kwa hiyo leo unajipa ngapi?
Siwezi kusema ni ngapi, lakini nachoamini mimi mpira dakika 90. Yeah, Mungu atasaidia tutapata point 3.
Sasa niambie wewe, yani atasaidia, una uhakika? Achana na dakika 90.
Yeah.
Kwamba leo Kagere anaweka, maana muda mrefu naye.
Simba wakufunga sio Kagere peke yake. Wao ukimkaba Kagere wanafunga watu wengine.
Tumegaili sasa hivi. Sasa hivi tumeshagaili kwa Kagere tena.
Wanafunga wengine, ndio maana wachezaji wako 11 uwanjani. Kwa hiyo kila mchezaji Hapana, hapana, hapana.
Au mpaka tumrudishie cheni yake.
Mpira uko hivyo. So Kagere tu ndo mpira umemkataa basi Kagere, Kagere. No, mpira unamkataa karibia kila mtu. So kwa sasa hivi Kagere kama hivi karudi nyuma kidogo, lakini Kagere kama unavyomuona, kwa mfano hata mechi tumecheza na Lipuli, umeona Kagere alikuwa na fight sana. Ana fight, wao wanahangaika na Kagere, wengine wanafanya mambo. Kwa hiyo mimi na uhakika kwamba tutatoka na point 3.
Van de Broek fresh. Hatupigi makelele tena.
Mi yule bado.
Eh?
Mi yule bado.
Bado kivipi?
Bado yani bado abaki, bado aende au bado ni nini?
Yaani uwezo. Bado kivipi yani? Hem, tuweke sawa.
Hem, tuweke sawa bado.
Okay, mi ni kwa upande wangu mimi kocha bado mi naona bado ni mzuri.
Bado ni mzuri.
Yeah, yuko vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumpa nafasi, bado ana nafasi kubwa sana katika timu yetu ya.
Okay. Lakini si ndio mlikuwa mnasema bwana haiwezekani Simba hii?
Hapana, unajua mashabiki kupiga kelele ndo yani sisi ndo tuko hivyo. Kwa hiyo sisi tunatamani tu wakati wote tushinde. Sisi tunatamani tu timu ifanye vizuri wakati wote. Kwa hiyo mimi na imani kila kitu kinaenda taratibu na mambo yatakuwa vizuri.
Matokeo ya leo nitayaona na nitakuuliza kwenye simu.
Sawa.
Hans, wewe nakupa moja. Atletico Liverpool UEFA Champions League.
Bana, unajua Liverpool anarudi katika uwanja wa Wanda Metropolitano akiwa na kumbukumbu ya kutoa UEFA Champions League. Alicheza dhidi ya Tottenham na kupata ushindi wa goli 2-0. Bana, hali ya hewa leo itakuwa ni ngumu sana. Hali itakuwa ni ngumu sana kwa sababu Diego Simeone El Cholo yupo under pressure tayari kutokana na matokeo yake ambavyo yamekuwa ni magumu sana. Ukiangalia mechi ya ligi juzi amepata sare ya goli 2-2 dhidi ya Valencia pale Mestalla. Kwa hiyo leo atakuwa na swali la kujiuliza mbele ya mashabiki kwamba wewe tumekupa uwanja mkubwa sana, tayari tunajaa uwanjani, kwa nini hautupi matokeo ambayo ni mazuri sana? Imekuwa ngumu sana Atletico Madrid kumfunga msimu huu. Yaani hata Madrid akifungwa Atletico atafungwa goli moja afu yeye hapati. Yeye akikufunga ni goli moja afu wewe upati. Kwa hiyo itakuwa ni game ambayo ni tough sana. Anapenda sana kutumia 442 Diego Simeone Diamond kwamba inakuwa ina balance sana upande wote. Sasa amerejea Carrasco, ametoka China, atakuwa anarejea kwenye eneo la ushambuliaji. Partey amekuwa na fomu ambayo ni nzuri sana pale eneo la kiungo. Lakini kiufupi, kutokana na muda leo ambavyo unakimbia, Liverpool ni unstoppable. Yaani leo naona bado Liverpool anakwenda kushinda katika game ya leo pale Wanda.
Sawa. Festonga, Borussia Dortmund PSG.
Tukitazama kikosi cha Thomas Tuchel kimewekeza pesa nyingi sana na kuwa mpaka hapa shida yao yote ni kushinda kombe la klabu bingwa, lakini Dortmund sio timu ya kubeza. Dortmund miaka 8 iliyopita akacheza fainali ya klabu bingwa. Sawa? Alafu Dortmund kwenye uwanja wake wa Signal Iduna Park ambao kuna zaidi ya kuchukua ambao ni capacity ya watu zaidi kwenye nani nzima nafikiri ni 90 nzima 80 nadhani. Sawa, ni 80 nzima. Ase pale ni pagumu sana Goza. Tunaangalia PSG kuna kina Neymar, Mbappe nani, lakini pale ni pagumu sana. Naona kabisa alafu kuna Haaland. Sasa hivi Dortmund kuna Haaland, kuna Emre Can, wote ambao ni wachezaji wenye nani kubwa sana, kiwango kubwa sana. Kwa hiyo naona kabisa mechi hii ni ngumu sana kwa PSG. Mimi matokeo yangu naweka kwa Dortmund. Siwezi hata kupepesa.
Na Neymar anarejea katika mchezo wa leo na Mbappe pia anarejea kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Amiens, hawakuweza kucheza, lakini kwa dakika chache sana ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri kuliko hata mechi ya Atletico Madrid kutokana na the ambavyo amekipanga kikosi chake. Julien Favre, kocha wa Dortmund, unaona utatu wa mbele pale anamwanzisha Achraf Hakimi kwenye eneo la kulia, namba 9 Haaland mwenyewe, lakini pia upande wa kushoto anacheza Jadon Sancho. Katikati pale anamweka Axel Witsel kwamba atabalance tempo ya team, then mbele yake anamweka Thorgan Hazard, anamsimamisha na Emre Can.
Yeah.
Unstoppable Goza.
Goza kuna nani kimoja kile nani hapo kwenye nani Simba. Sawa. Simba na Kagera kwenye game mbili zilizopita misimu iliyopita. Simba akafungwa game zote hapa nyumbani, si ndio? Kwa hiyo hii ni game ya tatu. Ina maana Kagera ana kiwango, ana ni bora sana hapa nyumbani. Sasa matokeo mazuri sana hapa. Kwa hiyo hii mechi turudi nyuma tuangalie. Game mbili Simba kafungwa misimu miwili. Hii game ya tatu tena, si ndio? Yeah, kwa hiyo tunaona kabisa. Yeah, kwa hiyo tunaona kabisa.